Ndani ya kifua cha mfalme Zumaridi. Mtakubali tu, mtateswa mno na shetani, mtateswa mpaka mtalikubali jina, mtateswa mno mpaka mtasema hii tubadilishe mavazi, badilishe. Unakalia Juliana, Juliana ya miaka hiyo imeshapita, wewe umekataa kuvaa Juliana, ndio maana unatelezewa. Sema amina. Bwana mfalme Zumaridi, songa mbele, mwambie mwenzio songa mbele, songa mbele, mwambie usirudi nyuma, mwambie usigeuke, mwambie tena usigeuke, songa mbele. Mwambie tena, mgeukie mwenzio, mwambie sitelezewi, mwambie atelezewi mtu hapa. Mimi na Mungu wangu ananijaza vitu vya zamani. Geuka.
Hakuna wa kufanana na Mwokozi wangu Jehova, hakuna wa kulingana na Baba yangu Mwokozi, hakuna anayetosha kama Baba yangu Fariji. Hakuna wa kufanana na Mwokozi wangu Jehova, hakuna wa kufanana na Mwokozi wangu Jehova.
Hakuna wa kufanana na Mwokozi wangu Jehova, hakuna wa kulingana na huyu Mungu awezaye. Ni nani alinganishwe na huyu Mungu mwenye nguvu? Amebadili story.
Wewe Zumaridi, wewe mwanamke, wewe Msukuma, wewe mama, wewe si bibi, si mama, si mshangazi, sijui ni nani, sijajua. Unajiita Mungu, sijajua nikuiteje. Sijui ni bibi, sijui ni mama, sijui ni mshangazi, sijui ni mfalme kama anavyojiita, sijui ni Mungu, sijui ni yani, sijajua kwa ujasiri gani? Kwa ujasiri gani wewe mwanamke ukajiite Mungu? Mwe Mungu wa rehema nyingi, Mungu akurehemu. Basi sasa nimejiuliza sana katika kucheka, kushangaa nilivyocheka, nikasema nilishirikisha na watu wa Mungu kwenye mitandao huu. Nilipokutana na hii video ya huyu Mungu Zumaridi alivyowekwa kizuizini akawa mweusi ti. Amekuwa mweusi hapa peusi, hapa pekundu, hapa peusi, hapa pekundu, mdomoni sio amepaka mpaka sijui nini. Wigi lenyewe na unaona yani wigi lime Mungu wangu, Mungu wangu. Nikasema sasa huyu Mungu anayekuwa na sura mbili, uraiani ni mwekundu, hapa ni pekundu, uraiani ni mweupe pe kwa sababu ya mkorogo. Alafu amewekwa kizuizini, atambuliki kwamba ni mweusi, ni mwekundu, ni mweupe, ni rangi gani haeleweki, kumbe mkorogo. Sasa nikasema Mungu wangu, huyu Mungu anaishi kwa kutegemea mkorogo. Akiwekwa kizuizini anatoka na sura, anatoka na mabaki kama chatu, akiwa uraiani anakuwa na rangi nyingine. Nikasema huyu Mungu sijajua hata wanaomwabudu huyo Mungu ila watu kabisa. Hapo kuna baba wanaojielewa, kuna mama watu wazima, kuna mabinti mwelevu. Unajua kweli kila mtu palipo na vitu vya mteremko, na anapoona kwamba hapa naweza nikapata vitu vya kwa namna nyepesi nyepesi, anakubali kabisa, anasema huyu ni Mungu Zumaridi. Sema njoo kwa Mungu, mrudie Mungu Zumaridi. Hey, Mungu wangu. Wewe mwanamke wewe, muogope Mungu. Na hao watu walio nyuma yako hao, walio kanisani kwako hao, muogopeni Mungu jamani. Muogope Mungu. Usione unaweza kukufuru namna zote lakini ukajua Mungu hayupo, ila Mungu yupo. Basi mimi sitaki nizungumze sana, ile nimejiuliza huyu Mungu Zumaridi kwa nini anakuwa na sura mbili? Akiwa uraiani mweupe pe, lakini ameweka kizuizini, mikono yote sugu hizi zinatokeza. Unaona hizi sugu hazijachubuka, hazijapata mkorogo wa kutosha, mwekundu, macho yaeleweki, ni mwizi kavamiwa, ni kashetani kameondoka kuzimu, yani ueleweki. Unajiuliza mengi kwamba huyu sasa, huyu ni nani? Huyu ni bibi, huyu ndio yule Mungu yule. Sasa haya, Mungu wa watu, Mungu wa watu. Ila we mama, we Msukuma, we mwanamke, wewe muogope Mungu. Lakini hata ukiona hakuna haja kumwogopa Mungu, endelea na maisha yako, wewe endelea, kwa sababu Biblia imesema mwenye kuwa mwema awe mwema sana.
Kwa sababu atalipwa sawa na matendo yake. Na mwenye kuwa na mwenye kuiba, mwenye kuzini, mwenye kuumiza watu, mwenye kuwaibia watu kwa njia ya kutumia neno la Mungu, na aibe sana, kwa sababu saa yaja atalipwa sawa sawa na matendo yake. Sawa Mungu Zumaridi, sawa.
Zumaridi, tupe nguvu, tukatende mapenzi yako. Zumaridi, tupe nguvu, tukatende mapenzi yako. Tunashukuru, tumeyaona matendo yako makuu. Tunashukuru, tumemaliza mwaka, tumeyaona matendo yako makuu. Oh, oh. Umetupa ulinzi mwaka mzima, tunaingia mwaka mpya, mwaka wa ushindi, mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa kuinuliwa, oh, watumishi, twende tukutane mwakani.
Anaweza sana, anaweza sana, anaweza sana, anaweza sana. Jeshi. Mwanamke ni jeshi kubwa, simama kwenye nafasi yake, ni jeshi kubwa, akielewa sawa sawa, ni jeshi kubwa, akijitambua sawa sawa, ni jeshi kubwa. Mwanamke ni jeshi kubwa. Mwanamke ni jeshi kubwa, akielewa sawa sawa, ni jeshi kubwa. Na muimba mwanamke ili aweze kufunguka ufahamu wake kwamba ana uwezo mkuu sana wa kufanya chochote, ila huyu huyu mwanamke akigeuka akiwa na roho mbaya, basi sikiliza tabia zao hapa. Akiwa na roho mbaya huyo mwanamke huvizia vizia kama simba jike, pale anapokuwa na njaa yeye huwinda, hapo hana huruma na kitoto, hapo hana huruma na mwanadamu, hapa hana huruma na vifaranga.
Akiingiwa na roho mbaya, huyo ni mbaya sana. Mwanamke akiwa na roho mbaya, kaa mbali naye. Mwanamke akiwa na roho mbaya, kaa mbali naye. Kazi yake, kazi yake, kazi yake, kazi yake, kazi yake, kazi yake tena, kazi yake, kazi yake, tena anapenda kunyanyapaa.
Wana matumizi makubwa, hawataki kazi ngumu,
Uvivu huo ndio uliowapelekea wakapoteza thamani yao walioumbwa nayo bustani ya Edeni, kulingana na Mama Eva alivyokuwa na maneno laini, basi kipawa walichorithi ni maneno laini na kujibembeleza. Wameacha kusudi lao walilokuwa wameumbwa kwalo. Walipewa sharti, hii bustani muitunze na kuilima, na wewe Eva utakuwa musaidizi wa Adamu, sio kwa zinaa, bali kwa kufanya kazi ili bustani ipendeze. Oh, hey. Lengo la kuimba wimbo huu ni ili mwanamke ajitambue kwamba anao uwezo wa kufanya mambo makubwa. Sema ni vile kosa lilokosea Hawa ndilo linalo tugharimu mpaka leo, lakini bado kuna nafasi ya kuweza kurudi tena. Kuna wanawake waliosimama na Paulo, wao walishindania imani, walikuwa hata tayari kufa. Walitupwa magerezani, wanawake walifungwa magerezani. Kumbe inawezekana sana. Ndio maana Biblia imesema mwanamke ni jeshi kubwa, na Biblia hiyo imesema nanyi mtakuwa wanangu wa kiume na wa kike. Hivyo twende kwa nguvu kama ya kina Esther, twende kwa nguvu kama ya kina Debora Sintike. Wao walikwenda kwa uzuri wa moyo na unyofu wa moyo, hawakudili na mawanja wanja na kujilema huku nje. Wao walienda kwa moyo safi. Kumbuka, jeshi ni chombo kinachoaminika. Kumbuka, jeshi ni moyo wa nchi. Kazi yake ni kubwa, huonekana wakati wa vita. Huwezi kuona wanajeshi wanazagazaga wakati wa amani. Mwanamke